Madini.com.
Si mle mle.
Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza na tunaendelea tulipoishia, na natamani uichukulie kama hii ni historia ya Mashariki ya Kati, kama ambavyo kuna historia ya Afrika tuliwahi kukuletea, kuna historia ambazo zipo upande wa Asia, kuna historia za Marekani ya Kusini na Kaskazini. Hii ni Mashariki ya Kati. Ingawa vitabu vingi vya dini vilianzia hapa na harakati nyingi za dini zetu tatu hizi zimeanzia hapa, ndio maana sometimes ina sound kama ni issue ya kiroho, lakini ni historia kabisa. Na tunazungumzia era ambayo sehemu hizi ambazo zinaanzia mto Jordan mpaka kwenye bahari ya Mediterranean ndio eneo la ardhi wanaloligombania sasa hivi. So kulikuwa kuna vikingdom vidogo haya maeneo ambavyo ndani yake ndo kuna jamii kama Wayahudi, sijui Wasumeri na wengine, na vilikuwa chini ya kingdom zile kubwa ndo ambazo zinaanzia kuanzia wakina Ashuru, baadaye wakaja mpaka Roman, baadaye sasa late kabisa ndo wakaja Ottoman Empire, na baadaye wakapata uhuru kwenye vita ya pili ya dunia. So tuko enzi hizo za Roman Empire na picha linaendelea na Razi Mtamaduni.
So wakati utawala wa Roma unagawanyika mara mbili mwaka 285 AD, bado Kristo ulikuwa marufuku. Na hapa ndipo anaingia madarakani mwamba wa kuita Constantine, ambaye alikuwa kiongozi wa Roma Empire aka dola ya Kirumi Mashariki. Ndo alitangaza kilichofahamika kama Edict of Milan ya mwaka 313 AD. Alitoa ruhusa kisheria kwa Ukristo na dini nyingine ndani ya Roman Empire. Hapa sasa wapendwa wakawa wamepata nguvu. Kufikia mwishoni mwa Roman Empire, Ukristo ulikuwa dini kubwa zaidi na Jerusalem ikawa sehemu muhimu kwa Wakristo kwa sababu ya historia niliyokupa, kaburi la Yesu ambaye aliuawa na Warumi lilikuwa hapa. Sababu kuu ya Ukristo kukubalika zaidi ndani ya jamii za Roman Empire aka dola ya Kirumi ni kwa sababu ile ile ya kuwa serikali maeneo mengi zilikuwa corrupt, huku Ukristo ukiofa kitu kingine cha tofauti. Mafundisho yao mengi yalikuwa yanatoa sense ya comfortability kwa watu wa kawaida na kuwajali maskini. Wakati formula ya Roma ni maskini apige kazi bila kuchoka. Kenya wana msemo wao, kazi kwa vijana, pesa kwa wazee. Miaka 500 iliyofuata baada ya hapo inaelezwa kama nyakati za giza, the darkest period in Europe. Wauni wanaondoka kutoka jamii iliyostaarabika na kugeuka makatili wa kutupwa. Utawala huu wa Roma uliendelea kusaka kurudisha yale maeneo ambayo Roma wenzake magharibi iliyapoteza. Ghafla wauni wa kuitwa Visigoths walianza kama jeshi la waasi lililosapoti utawala wa Roma upande mmoja na kuanza kukinukisha hadi kusimika utawala wao. Ni miaka hii jamii nyingi za Wayahudi zilizokuwa around bahari ya Mediterranean na maeneo mengine chini ya Roman Empire walianza kuuawa na wauni wa Visigoth. Ikafika karne ya 7 tangu Yesu alipozaliwa na kuitwa mwenda zake, nazungumzia miaka ya 620 mpaka 635 AD. Uislamu ukazaliwa ndani ya Maka, mji ambao kwa sasa upo Saudi Arabia. Hapa ndipo zamu ya Waarabu kutamba kama Aslay ilianza rasmi.
Natamba, natamba, ah.
Na ujue hapa mji wa Maka ni eneo ambalo lilikuwa ndani ya utawala wa Roma, ambayo mtawala wake Ankari Constantino ameshaacha miungu mingi na anaabudu Mungu mmoja lakini wa Kikristo. Unamkumbuka Bi Hagar aka Hajar aliyezaa na father house wake mzee Ibra? Nilikwambia baada ya visa kuzidi aliondoka zake na mwanae Ismaili. Basi kizazi chake Ismaili ndo hiki cha jamii ya Waarabu ambapo alikuja kutoka Mtume Muhammad. Kwa maneno mengine, imani ya Wayahudi wanatoka kwa mjukuu wa Ibra ambaye ni Yakobo aka Israeli. Wakristo wanatokea kwa Yesu ambaye ni mzaliwa wa Yuda Makabii, ambaye ndo mwanzilishi wa lile taifa la Yudea niliyokuambia. Huyu Yuda ndo alikuwa kiongozi wa wale Wayahudi wenye msimamo mkali niliyokuambia, Hasmonean Dynasty. Waislamu wanatokea kwa Ismaili. Wote hao babu yao ni Ibrahimu, na ndiyo maana mzee Ibra anahesabiwa kama baba wa imani kwa dini hizo zote tatu. Jeshi la Waarabu kujenga taifa la Kiislamu likaanza kushika maeneo kusimika utawala wao.
wakianzia na Saudi Arabia ya sasa, Yemen, UAE, Oman, Jordan, Lebanon, Misri, Iraki, Kuwait, Bahrain, Iran, Syria, Uturuki na baadaye sana wakafika hadi Jerusalem, lakini mtume akiwa ameshafariki. Hapa anazungumzia safari ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad hadi kufariki kwake. Na kama Yesu alivyoacha wafuasi wa Kristo kuanzia mtaani hadi serikalini au tuseme jeshini, Mtume Muhammad naye alikuwa Mwarabu, aliacha harakati mtaani hadi jeshini au tuseme serikalini kuitangaza dini. Kilichotokea ni kwamba Waarabu waliwakubali Wayahudi kwa sababu wote walikuwa na imani ya Mungu mmoja, monotheism, na ni kweli wakafanikiwa. Ni kipindi hiki ambacho Waarabu wanaikalia Jerusalem ndio walijenga Dome of Rock, msikiti wa Kiislamu uliopo Jerusalem, kwa sababu kuna hadithi kuwa Mtume Muhammad alisema alipanda mbinguni from hapa katika tukio lililojulikana kama Isra wal Miraj, ambalo ni safari yake ya kiroho kwenye msikiti wa Al-Aqsa, ikimaanisha msikiti wa mbali. Sasa hiyo mbali haikueleweka ni wapi, ndo akajiongeza kwamba mbali itakuwa pale. Ndio maana Jerusalem haijatajwa popote kwenye Qur'ani ya Waislamu, lakini limetajwa zaidi ya mara 600 kwenye Agano la Kale ambalo Wayahudi wanaita Tanakh, na mara 140 kwenye Agano Jipya la Wakristo.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Kama umefuatilia popote mgogoro unaoendelea Israeli na Palestina, basi utakuwa umeliona ili jengo la kichwa cha dhahabu, Dome of the Rock, lilijengwa miaka mingi baada ya kifo cha Mtume Muhammad aliyefariki mwaka 632, na ujenzi ulianza mwaka 685 AD na ukakamilika mwaka 691 AD chini ya utawala wa Khalifa wa Umayyad Abd al-Malik. Na kwa sababu hizo officially Jerusalemu ikawa sehemu muhimu kwa dini zote tatu zenye mrengo wa monotheism, yani zinazoamini Mungu mmoja wa Ibrahimu. Kwenye episodi zetu za nyuma tulikupa huu umuhimu wa mji huu. Palestina na Marekani wameblokiana Insta hadi WhatsApp. Kisa na mkasa ni baada ya Marekani juzi kati kutangaza kuutambua mji wa Jerusalem kama mji mkuu wa Israeli, na kama haitoshi wakahamishia hadi ubalozi Jerusalem. Dunia nzima ikalaani, lakini wapi? So kwa nini Jerusalem ni big deal? Sababu kubwa ni ishu za kiimani, lakini wanaopigana ni wanasiasa na sio waumini. Ndio trick iliyopo kwenye huu mji. Uzuri ni kwamba uwe Muislamu au Mkristo utakuwa unajua kitu kuhusu mji wa Jerusalem. Kiufupi kuhusu Jerusalem, ni mji wa kale kinoma na umeshawahi kuharibiwa mara mbili na ukajengwa tena. Stori yake ni ndefu, lakini ilikuja kuishia kwamba ndani ya Jerusalem kuna eneo ambalo lina msikiti, kanisa na hekalu la Wayahudi. Yaani ni mji ambao unashikilia historia muhimu za dini tatu: Kristo, Uislamu na Uyahudi. Lakini jiji linaitwa Jerusalem kwa sasa ni tofauti kabisa na Jerusalem inayotajwa kwenye maandiko kama Bible na kadhalika. Kwa sasa Jerusalem ya kwenye Bible wanaita mji wa kale, yani Old City, ambapo upo pembeni mwa Jerusalem halisi ya sasa inayodamshi. Ni kama da tunavyosema posta ya zamani na posta mpya. Hilo eneo lipo mashariki mwa Jerusalem ya sasa. Ukifika huko wanaita Temple Mount, ambapo tukianza na Wakristo hilo eneo linashikilia sehemu mbili muhimu sana. Kalivari ambapo tunaamini Yesu alisulubiwa, pamoja na pango linalosemekana alizikwa na kufufuka. Kwa Wayahudi au dini ya Yuda wanaona hilo ni eneo muhimu kinoma kwa sababu kuna Western Wall ambapo ni eneo maalum walilokuwa wanapokea baraka za Mungu miaka na miaka. So huwa wanaabudu hapo. Kwa Waislamu katika eneo hilo hilo la Temple Mount kuna msikiti mkubwa unaitwa Al-Aqsa. Wenyewe ndio umekaa on top mlimani, kwa Waarabu wanaita Haram al-Sharif. Hii inatajwa ni eneo la tatu muhimu kwa Waislamu baada ya miji ya Maka na Madina iliyopo Saudi Arabia ya sasa. Waislamu wanaamini hapa ndipo Mtume Muhammad alikuja akitokea Maka kabla ya kurudi zake kwa Mola. Waislamu wanaita safari ya usiku, the night journey. So ni eneo muhimu kiasi hicho kwa dini kubwa tatu duniani.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Miaka ikasonga na utawala wa wale wauni Visigoth ukaisha kwa kukalishwa na Waarabu wa Ottoman, na kufikia mwaka 914 Waarabu walishatanua empire yao, wakavuka maji hadi kaskazini mwa Afrika na pia maeneo ya Ureno na Hispania ya sasa, wanaita Iberian Peninsula. Wakati huo panaitwa Al-Andalus, na 5% ya wakazi wake walikuwa Wayahudi ambao walikimbia misara niliyokuelezea huko nyuma. Hii inatajwa kama moja ya era maarufu kwa Wayahudi wengi zaidi kuishi Spain. Ni wakati huu, ikiwa ni miaka ya 1046 baada ya Yesu, ndipo Wayahudi wengi walianza kutafuta maisha kwenye kingdoms zilizokuwepo upande wa Ulaya wakati huo. Wakristo wengi wa Ulaya wakati huu waliovumilia Wayahudi kwa sababu waliamini ni watu waliomuona Yesu kwa macho. But nimekwambia Yesu kwa Wayahudi hana umuhimu kama ilivyo kwa Wakristo. Ni raia kama raia wengine. Ni miaka hii ndipo waliibuka wauni wa kuitwa Seljuk Dynasty ambao ni Waislamu kutokea kipande cha Uturuki. Wakaanza kukichafua, kuchukua maeneo, wakajitangazia utawala hadi wakafika Jerusalem. Hawa jamaa walikuwa na itikadi kali kwa sababu walianza kuwaua Wakristo waliokuwa Jerusalem na wakapiga marufuku dini nyingine zote za kipagani kwenye mji mtakatifu. Hii iliibua hasira za Wakristo waliokuwa kingdom za Ulaya Mashariki. Wakajipanga kisawasawa kirozi mwando na jeshi likaandaliwa kuibuka ndani ya Jerusalem kiumane dhidi ya wale Seljuk Dynasty, Waislamu wenye itikadi kali. Wakati huu dini ishakuwa ndo utawala. Wakiwa njiani kuja Jerusalem, majeshi ya Wakristo wa Ulaya yaliyoua Wayahudi wengi sana kwa sababu waliamini Waislamu na Wayahudi walikuwa kitu kimoja kama nilivyokuelezea mwanzo. Hapa ndipo zilizidi kusambaa zile propaganda nilizokuelezea kwamba Wayahudi ndio waliomsulubisha Yesu. So kifupi, idea ya Wayahudi kumuua Yesu ilikuwa propaganda ya vita ambayo miaka ya mbele sana ilikuja kufutwa kama nilivyokuelezea. Kwa hiyo machoni pa Wakristo wa Ulaya, Wayahudi wakawa kile walichokiita deicide people, yani watu ambao hata ukiwaua ni sadaka kwa Mungu kwa sababu kwanza walimuua mwana wa Mungu. Wakati haya yakiendelea, ukatokea msara wa Kafa. Hii kitaalamu wa Makonde wanaita ukikaa nchale, ukichimama nchale.
Madini.com.
Simlemle.
Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza na uzuri ni kwamba kama umefuatilia nyuma tulikuwa mbali sana kiasi kwamba unaweza usirelate, lakini kadri tunavyosogea mbele inazidi ku make sense zaidi, kwa sababu tunakuja hadi kwenye vita ya kwanza ya dunia na kuelekea sasa mbele ndio inaanza kufeel kama history. Kwa hiyo bado ni mgogoro wa Israel na Palestina na tunaendelea pale tulipoishia. Picha linaendelea na Razi Mtamaduni.
Hapa tupo 2024, ila ukirudi nyuma kidogo hadi 2019 utakutana na stori ya msara wa Uviko 19 iliyotuvisha barakoa dunia nzima. Tukiendelea kurudi nyuma zaidi hadi 1347 kuitokea kile kinachofahamika kama Black Death Disease, labda umewahi kusikia. Ilianzia hapa Kafa aka Feodosia. Ni mji ulioko kwenye pwani ya Bahari Nyeusi, Crimea, ambayo sasa ni sehemu ya Urusi kiutawala baada ya kulichukua kimazabe kutoka Ukraine tuliyokuelezea episodi zetu zilizopita. Chanzo hasa cha Black Death au tauni nyeusi kilikuwa bakteria iliyojulikana kama Yersinia pestis. Bakteria hao walisambazwa kwa binadamu na wanyama kama panya kupitia kuumwa na wadudu wenye bakteria husika. Black Death au Black Plague ilitokea katika karne ya 14 ulipoanza na kusambaa kwa kasi wakati wa msururu wa uvamizi wa Mongolia kutoka Asia. Kulikuwa pia kuna jamaa wa Italia walikuwa wanafanya biashara kutokea eneo hili Kafa tu bahari ya Mediterranean, waliopo Wayahudi ambao ni Mashariki ya Kati. Hawa jamaa ndio ilikuwa connection pekee ya Ulaya na Mashariki ya Kati, na walikuwa chanzo cha kusambaa kwa bakteria hao wa tauni nyeusi. Sijui kwa nini waliita nyeusi wakati ilitokea kwa watu weupe. Iliua nusu ya wananchi wa Ulaya wakati huo ndani ya miaka 5 tu. Means uviko kilikuwa cha mtoto. Ukumbuke wakati huu nchi za Ulaya walikuwa chini ya Roman Empire.
Skendo nyingine iliibuka kwamba kikundi fulani cha Wayahudi ndani ya Ulaya kiliweka sumu kwenye visima ili kuwaua Wakristo wa Ulaya kulipiza kisasi cha mauaji ya lile jeshi lililotumwa Jerusalem. Taarifa hizi zilifanya mauaji dhidi ya Wayahudi kuongezeka maeneo mengi ndani ya Ulaya. Miaka mitatu baadaye, yani mwaka 1350, stori ikageuka ikawa mchongo ulioandaliwa na Waarabu wa Ottoman kwa ushirikiano wa Wayahudi wa Ufaransa. Kupata context ya hii, elewa hivi: wakati imani ya Ukristo inaanza, moja ya sheria kuu ni kutofanya biashara ya ulanguzi, yani kukopeshana kwa riba. Ilikuwa marufuku kwa Mkristo wa kweli. Huu mfumo taasisi nyingi za Kiislamu zinaufuata hadi leo. Wayahudi tangu kitambo imani yao iliruhusu kufanya biashara na rules zake kama zilivyokuwa leo. Elimu ya pesa walikuwa nayo since way back. Haikuwa plani ya Wayahudi kuiteka dunia au kuwa na utajiri walionao leo, ila mfumo wao wa maisha na imani uliwapa advantage dhidi ya wengine, Waislamu na Wakristo walichokatazwa. Kutokana na hilo, biashara nyingi kubwa Ulaya na connections zake zilijaa Wayahudi. Popote waliposambaa Ulaya walikuwa kiungo muhimu kwa pande hasimu. Wayahudi kipindi fulani walikuwa marafiki wa both tawala za Waislamu na Wakristo. So kimaisha walikuwa kama kiungo mchezeshaji na walivuna utajiri mwingi kupitia hili. Too bad for the game. Viongozi wa Ulaya waliwatumia kama chambo ya kisiasa kila mambo yalivyokuwa magumu. Siku hizi tunalaumu vyama tawala na vyama tawala vinalaumu mfumuko wa bei au kupanda kwa mafuta. Enzi hizo Wayahudi ndo walikuwa wanyonge kwa wanasiasa wa Ulaya, waliuawa kinoma.
Wenn es dem internationalen Finanzjudentum in und außerhalb Europas gelingen sollte, die Völker noch einmal in einen Weltkrieg zu stürzen, dann wird das Ergebnis nicht die Bolschewisierung der Erde und damit das Sieg des
Endapo taasisi za kimataifa za fedha ndani na nje ya Ulaya zitafanikiwa kuwatumbukiza watu wa dunia kwenye vita nyingine, matokeo yake hayatakuwa tena Bolshevization, mfumo wa kiutawala uliowapendelea wa Soviet miaka 1920 na kuwanufaisha Wayahudi, bali itakuwa maangamizi kwa Wayahudi waliopo Ulaya.
Ergebnis nicht die Bolschewisierung der Erde und damit das Sieg des Judentums sein, sondern die Vernichtung der jüdischen Rasse in Europa.
Mwisho wa kunukuu. Tunajua stori za Hitler tu, but 1290 Wayahudi walifukuzwa kutoka Uingereza, na kama haitoshi waliokuwa Ufaransa wakatimuliwa 1306, wakafuata wa Switzerland 1348 na mwaka 1394 kutoka Ujerumani. Hii ni kabla ya Ujerumani ya Hitler. Nimekwambia chuki dhidi ya Wayahudi ilianza kitambo na upekee wao kijamii ulifanya kuwa rahisi kuwatambua. Kuna kipindi walitakiwa kisheria kuvaa kofia maalum zenye kisunsu ili kuweza kuwatambua na kujiepusha nao. Kingdom ya Ureno wakawaambia either ubadili dini kuwa Mkristo au potea machoni petu. Hapa ndipo Wayahudi wengi waliamua kunyanyua virago na kuishi maeneo ya pembezoni mwa bahari ya Mediterranean na kwenye yale yaliyochukuliwa na Ottoman Empire ambao ni Waislamu, ambao waliteka maeneo yaliyokuwa Eastern Roman Empire ya Blaza Constantine. Waarabu hawana baya, wakawakaribisha washikaji zao wa kitambo Wayahudi. Kuna kitu kilitokea Ulaya. 1567 AD ziliungana kingdom mbili za Poland na Lithuania kuunda Polish Lithuanian Union. Hawa jamaa walikuwa na nguvu tangu kitambo na ndilo lilikuwa chimbo la kuponea Wayahudi wengi ambao hawakuondokaga Ulaya enzi za Black Death. Empire majirani kama Russian Empire, Swedish Prussian Empire ambao ni Berlin Ujerumani na Habsburg Empire ya Vienna Austria zikaanza kuona hawa madogo wanaungana ambao ni chimbo la Wayahudi watakuja kuleta shida. Wakaanza kuivamia kuanzia 1760 AD. Zaidi ya Wayahudi 100,000 waliuawa na wengine kukimbia nchi. Haya yalikuwa mauaji ya 10 ya kimbari dhidi ya Wayahudi. Waliokimbia walielekea mashariki mwa Ulaya ambapo ni Russian Empire. Hapo hawakupokelewa na wengi waliuawa na tawala za Russia. Kufikia 1850 Wayahudi walianza kutoka Ulaya na kwenda Marekani, yani USA, na magharibi mwa Ulaya walipoona ni salama au afadhali kidogo kwa mbali,
Kidogo afadhali kidogo, mara nkulu kidogo kwa mbali, kwa mbali sana.
kwa sababu muda ulikuwa umeenda na tawala zilibadilika. Wakati huu pia Marekani kama taifa ilikuwa imeshaundwa miaka kadhaa nyuma tangu 1776, na hapa ndipo ushikaji unaanza na waliendelea kuwasiliana waliopo kote duniani. Ni mtiririko huu wa mauaji ndio ulifanya Wayahudi waliokimbia na waliobaki Ulaya Mashariki na Magharibi wakaanzisha kile kilichoitwa Zionism. What is Zionism? Zionism ilikuwa kampeni ya kuwatafutia Wayahudi wanaouawa kote duniani taifa lao moja, Zion, yani Sayuni, niliyokuambia ni jina la Jerusalem kwenye Agano la Kale aka Tanakh. Ilianzaje?
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Picha linaanza ni mwaka 1891 kwenye kituo cha treni Paris, Ufaransa. Anashuka mwamba mmoja, anaenda kama Brother Theodore Herzl. Ni brother journalist na amekuja hapa Paris kuanza kazi kwenye kituo kipya. Ni Myahudi kutoka Austria Hungary. Kama ndugu mwanahabari, alishaandika mengi kuhusu Wayahudi wenzake walichofanyiwa kote Ulaya. Wakati anaanza kazi tu, ikatokea skendo maarufu ya The Dreyfus Affair. The Dreyfus Affair ni msara mkubwa wa kisiasa na kijamii nchini Ufaransa katika karne ya 19 na mwanzoni mwa karne ya 20. Mwaka 1894, Alfred Dreyfus, afisa Myahudi ndani ya jeshi la Ufaransa, aliingia kwenye skendo kwamba ameuza siri za jeshi kwa Wajerumani. Hata hivyo, baadaye ilibainika kwamba kulikuwa na makosa katika kesi yake na kwamba alikuwa ametuhumiwa kimakosa. Ukubwa wa hii skendo uliigawa Ufaransa. Ni kati ya zilizomsukuma ndugu mwandishi Theodori kuwaza wapi watu wao wanafaa kupelekwa ambapo watapaita kwao kihistoria, kwa sababu ilimthibitishia kwamba Myahudi hata azaliwe na ajitoe vipi kwenye taifa lolote bado hatoaminika au kukaribishwa kama mwenyeji. Kama Wachaga wanavyounda grupu la WhatsApp kusanuana kwamba twende nyumbani mwisho wa mwaka, basi Zionism ilianza hivyo kwamba mwamba akakusanya wauni kadhaa, na kwa sababu WhatsApp group walikuwepo ilibidi wakutane Munich, Ujerumani, ila Wayahudi wenzake wakamwambia hapana kaka, kikombe hicho na kituepuke. Ukumbuke ndo mauaji yao yalikuwa yanaongezeka sana, so kujiunga na hizo harakati ilihitaji moyo. Ikabidi mwamba akapata wachache na World Congress of Zionists ikafanyika Switzerland. Wajumbe 200 ndo waliweza kujikaza kisabuni na kuhudhuria mkutano huu, na wakakubaliana watengeneze nchi ya Wayahudi ndani ya Palestina. Ukumbuke huyu Theodori ni mwandishi wa habari tu, na pia alikuwa atheist, yani wale wasioamini uwepo wa Mungu wala miungu. So Zionism ilikuwa movement ya Wayahudi kama jamii na sio kama dini. Nimekwambia kuna Wayahudi Waislamu, Wakristo na wasio na dini, na kuna ambao ni Wayahudi full suit, yani kidini na kijamii. Kipengele kikaja kwamba kutokana na utawala wa Ottoman ambao ni Waarabu ulikuwa umeruhusu Waarabu kusambaa kote eneo lililoitwa kwa Wayahudi zamani, Wayahudi walikuwa wamebaki wachache sana. Waarabu walishakuwa wengi na kulishaanza kujengwa identity mpya ya Wapalestina ambao ni Waarabu waliokuja pale enzi za Ottoman Empire kutoka nchi za Kiarabu. Kuna wengine waliingia late kuliko hata Wayahudi wengine waliopo pale. So wakati wauni wanakaa kuanzisha Zionism, utawala wa Ottoman ulikuwa unaangalia tu kama TANESCO wakiwa wanakuangalia ukichezea simu yenye 10% ya chaji. Wauni wakachekecha we, wakapata idea. Mwaka 1896 ndugu Theodori akachangiwa nauli na wajumbe wakamwambia, oya mwamba, tunakuaminia. Kwanza wewe ni ndugu journalist, unajua kuongea na watu. Sasa nenda kampange mwamba. Mwamba gani walikuwa wanamzungumzia? Na alikuwa anachangiwa nauli na wajumbe kwenda wapi? Well, ilikuwa safari ya jijini Constantinople iliyokuwa makao makuu ya Roma ya upande mmoja, lakini wakati huo wakali wa hizi kazi waliotamba Azam TV, The Ottoman Empire, ndio walikuwa wakuu wa hapa ambapo kwa sasa panaitwa Istanbul, Uturuki. Alikutana na Sultan Abdulhamid wa pili, akampa ofa ya kumsaidia kulipa madeni yao ya nje kwa mabadilishano ya ardhi iliyopo Palestina. Aliamini sultani hachomoi kwa ofa hiyo.
But alijua hajui. Sultani akamwambia, Theodore, usiniambie hivyo mimi. Pita hivi. Brother yenu Theodore akawa amekula nauli ya wajumbe bila faida. Hapa ndipo wakaja na plan B.
Picha linaendelea.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.